Yani tunajibu, tunaweza kujibu, yani wako na hiyo information tayari.
The Kenya Meteorological Department, KMD, is advocating for the introduction of an early warning system to reduce the effects of adverse weather conditions occasioned by floods or droughts in the country. According to the department, the impacts of severe weather in the country over the recent years have resulted in casualties and significant damage to property and infrastructure that has in turn caused huge economic losses for communities in the affected areas. Speaking during a weather focus workshop at a Garissa hotel, the KMD Deputy Director, Kennedy Thiong'o, regretted that enormous destructions continue to be witnessed despite a consistent focus by the weatherman. Ebla Hassan, the chairperson of Garissa County Farmers Association, commended the Kenya Meteorological Department for their consistent focus, allowing them to prepare early before the disaster strike.
Hii early warning huwa inatusaidia wakulima tuanze prepare mapema ndio tuweze kupata wakati, yani wakati ya kutosha tuweze kutoa vitu zetu kwa shamba kama ni mimea iko ndani.
Shirika la Msalaba Mwekundu litafaidika mno, haswa watakuwa wanapata taarifa kabla ukame ifike. Sasa hiyo wakati kabla ukame ifike itatuhalasisha ama kutuelekeza kuchagua mambo fulani ya kufanya, kama for example tutakuwa tunajua drought itakuwa ina affect community fulani katika maeneo fulani.
Ndio tumeweza kuwaita washikadau wote wakiwa wanakijiji, wasaidizi wa serikali ndogo, ndio waweze kusambaza mambo ya ukame. Tunataka stakeholders wote tunapotoa hii habari ya utabiri wa ukame waweze kuelewa tunamaanisha nini.
The Principal Secretary for the State Department for Mining